Shirika la utangazaji la Tanzania TBC limepata pigo baada ya mtangazaji maarufu sana wa TBC1 Elisha Elia kufariki dunia. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Dr. Ayubu Rioba, ambapo amesema kwamba anasikitika kutangaza kifo cha mfanyakazi wa shirika hilo, ambapo kifo hicho kimetokea tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2020, yani leo, katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Hata hivyo, katika taarifa hiyo haijasemwa nini hasa maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ambayo yamesababisha kifo chake. Kwa hiyo nadhani taarifa zaidi ambayo wamesema itatolewa itakuwa na jibu la swali hili. Kwa hiyo hiyo ni taarifa fupi tu ya kuelezea msiba huu wa mtangazaji wa TBC ambaye ni Elisha Elia. Mtangazaji mwenzie wa TBC pia ambaye ni Mafuru Esero ameshare picha yake kwenye Instagram na kuandika maneno haya: kile kipimo cha unyenyekevu na kukubali kuwa raia asiye na makuu hata ambapo unastahili heshima hiyo ni mzani ulioutumia kuishi kwa uungwana mwingi. Mkuu wa serikali au jaji ndio tuliitana, na huo upole wa sauti yako ndio umechoronga mfereji wa kumbukumbu inayoumiza kukubali kwamba hatuko nawe tena duniani. Elisha Elia, poa jaji, umeamua kuhitimisha hesabu yako. Kwa heri bro, mioyo yetu inaugua simanzi. Kwa hiyo kwa kweli ni msiba mkubwa sana kwa TBC baada ya kifo hiki cha Elisha Elia, mtangazaji ambaye kikweli alikuwa na mashabiki wengi kwa aina yake ya utangazaji akiwa studio, lakini pia akiwa location akiripoti habari mbalimbali. Basi nasi tunawapa pole wafiwa, ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata msiba huu, lakini pia sisi wenyewe kwenye tasnia hii ya habari tumepoteza mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri na mwenye uwezo mkubwa sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.